Foxe TV leo tupo na dada yetu hapa ambaye anaitwa Mjerumani, Jerumani au vipi eh? Na tutapiga story nyingi sana kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea mtandaoni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz na kuhusiana na Harmonize, kina Kubwa Fela, kina Babu Tale, kuhusiana na diss ya Harmonize alichokifanya juzi kipindi ametoka USA. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, ndio maana nanenepa ni kiasi fulani hivi, ni fiti fiti, sina stress. Kwa nini una stress mjini babu?
Watu na mandinga yenu nini fresh?
Ah, wewe unaona babu. Unajua mtu ukiwa una pesa bwana, afu ukiwa ni mtu fulani hivi classic amazing, ukivaa vizuri kama hivi, kwa nini ukonde? Kwa nini una stress za maisha? Huwezi kuwa na stress za maisha mjini babu wewe. Yeah.
Watu watajiuliza Mjerumani, Mjerumani kwa nini unajiita Jerumani afu ni mdada ambaye ni binti mzuri kabisa?
Ah, Jerumani ni jina. Ukiulizwa kwa nini mtu anaitwa Mampakalongo, utajibu vipi yani? Si unajua ni jina la mizizi, si ndio? Basi German ni jina la jina la majina la majina. Mimi jina langu kamili ni Alin German. Sasa ile kutamka ile Alin wengine hawawezi. Kwa nikasema okay fine. Basi ngoja nije na uniqueness. Jiita German bwana. Yani hiyo ndio imekaa imenifit.
Mzito sana.
Kabisa.
Okay, Jerumani, labda tuanzie hapa kitu kimoja. Nadhani unafuatilia sana na watu hapa watakuwa wanajiuliza Jerumani what happened au vipi? Harmonize unamfahamu sana.
Ndio.
Diamond pia unamfahamu sana.
Ah, sana.
Alikiba pia unamfahamu sana.
Sana sana.
Okay, tuendelee hizi sakata la hapa juzi juzi. Harmonize kafunguka vitu vingi. Kwa upande wako wewe kama Jerumani, umelionaje?
Mimi nimeliona sawa. Maana Harmonize ni mtu fulani hivi, ni mcheshi, mpole, hardworking, si ndio? Mwandishi mzuri, mwimbaji mzuri. Lakini amekaa amefikiria. Unajua mtu unapomthamini mtu, alafu mwisho wa siku haoni ile thamani yako anayokupatia kurudi kwake. It means kwamba inafikia mwisho wa siku kwamba ajiachie huru. Kwa alikuwa kwenye cage kama njiwa, lakini sasa hivi kaamua kujilipua, yani kuachia huru everything, yani kaika hadharani kwamba wajue bwana Diamond mtu fulani mtu fulani. Unajua nini? Hata kama mtu umemsaidia sehemu fulani, umemtoa sehemu fulani kumpeleka sehemu fulani, mwache awe huru bwana. Kashaamua bwana, mimi nataka kutoka, mwache atoke. Kama ametoka ukampa mamilio ya pesa, ajitoe kwa ajili ya mamilio ya pesa.
Ni 600.
Ni hela kubwa babu. Unafikiri kauza nyumba ngapi? Nyumba ngapi kauza? Nyumba zake mbili. Asingekuwa na yule mzungu kwa bahati mbaya, asingekuwa anamuua tu mtoto wa watu, mwisho wa siku kusema oh, sijui nimekutoa, sijui umshukuru sana. Ni nini hiyo? Amna, wewe unapomsaidia mtu usitegemee shukurani.
Wewe unahisi Diamond anadai nini, kitu gani mpaka sasa hivi mpaka Harmonize anamzonga mzonga hapa na pale, asitoboe, asifanikiwe?
Mimi nadhani labda anamdai heshima, labda anaona kama Harmonize anafika sana, lakini asidai upumbavu, achane naye. Harmonize sasa hivi mtu mkubwa, mtu mzito, wa moto. Kwa nini babaike babu? Au kisa anaona Ibra ameenda kufanya ile homecoming. Inaenda kutisha babu. Hivyo yani.
Wewe Makonde ni?
Mimi hapana, mimi sio Makonde. Sema nampenda Konde Boy. Mjeshi, jeshi namba 1. Jeshi lenyewe yani papi. Sio ba.
Okay, Madam Jerumani, labda wewe unapenda mziki mzuri, si ndio hivyo? Na mziki anaofanya Harmonize sasa hivi kwako unaona ni poa sana. Na unaona kabisa labda team WCB inamzonga Harmonize kwa namna moja au nyingine ili asionekane kuwa top
Wanamzonga. Kipindi Rayvanny kabla hajakuwa na ile nanilia yake mpya, Next level ya kampuni yake mpya.
next level.
So unaona alikuwa anatoa picha zake za uchafu uchafu tu kumchafulia jina. Mtu anapambana usiku na mchana kuandika nyimbo mpya. Wasafi wanapenda kuiga nyimbo, kuchukua mabiti sehemu fulani. Muda mwingine wanarudia hadi mistari ya nyimbo. Lakini Harmonize ushasikiza hata nyimbo yake moja akarudia, hata verse moja kairudia kwenye verse nyingine ya nyimbo? Hujawahi. Albamu yake yote imeanza, yani ina mamilio ya ma followers, viewers tayari wamesha download. Unataka nini babu? Ukipita mtaani, hata mimi nikisema nikufungulia hapa sema ni strike tu. Yaani ni Konde Boy full mjeshi babu. They call me Konde Boy number 1, so much money. Wewe unajua vitu kama hivyo sio poa babu.
Mbona unanidatisha kina namna moja au nyingine? Wewe kweli ni shabiki kindaki ndaki sana. Hongera sana.
Asante sana.
Okay, Jerumani, labda tuongelee kitu kimoja, kitu ambacho Harmonize, watu wengi sasa hivi wanasema Diamond Platnumz alisema babake Harmonize ni kama ana imani za kishirikina kwamba anakuja nyumbani pale anamloga labda Diamond ili Harmonize awe top.
Hem, ngoja nitoe kwanza hii miwani kidogo, afu niweke hivi kidogo. Imekata. Sasa ni hivi. Hivi unaposema kwamba mtu mzazi wake ni mchawi, kwa nini mamake haoni jamani? Hivi ukiangalia Diamond muda mwingine anakuwa na zile pete. Umeona?
Akiwa anapiga picha za kawaida pete hazipo. Akienda stejini akiwa anafanya shooting ya video pete zinakuwepo. Zinaendaga wapi? Umesikia trending ngapi za Mama Diamond kusema akampeleka mwanae kulala makaburini, sijui kamuogesha mavikombe, sijui kamfanyia hivi, ni ngapi? Kuna mtu ameshaye kumfuata Mama Diamond akamgongea mlango. Akamwambia bwana sijui hamna, kwa nini wamchafue? Kwa nini Harmonize? Mtu anaye hasu usiku na mchana kwa nini? Mzazi wake kamkosea nini? Baba Harmonize sio mchawi. Unajua mchawi ni watu wenye roho mbaya. Siku zote hawataki mafanikio. Umeelewa? Kama angekuwa mchawi, angemloga tangia huko WCB bwana. Kwa nini sasa hivi? Aya, alorogwa nani? Huyo Diamond kila siku anaingiza pesa anasema amelogwa. Anajua mtu anayelogwa yeye. Anajua. Mtu anayelogwa it means kwamba hata ufanye vipi mlango haufunguki.
Mafanikio.
Hamna pesa haitoweza kuingia. Juzi kwenye harusi ya Aristote katoa yale mamilioni ya pesa, angelogwa angetoa. Tena akasema kwamba oh, kuna kiwanja. Babu akiahidi hamnaga kitu. Neli kapewa pesa, najua ataenda kununua hicho kiwanja. Kwa hamna kitu. Mimi siwezi kuamini. Labda kama ni mamake ni mchawi hapo sawa, lakini baba Harmonize hapana. Yule ni ustazi bwana. Yule ni shehe.
Shehe,
Anakuaje babu?
anasema anavaa sana kanzu, anavaa sana zile kofia zile, kwa hiyo walikuwa na wasiwasi.
Wasiwasi wa nini? Heri yule anayevaa kanzu anajistiri kuliko yule anayefanya mambo ya kuiga watu wa nchi za nje, anaiga familia nchi za nje. Umeona? Hauwezi mapenzi yako ukaenda kudate na mtoto yani wa miaka miaka ambaye wanapishana pishana.
Madangote huyo.
Unataka ujifananishe kama Kris Jenner bwana? Huwezi kufanana na Chris. Yule ana pesa zake, kashawekeza. Wewe utabaki kuwa mama Dangote mzee baba.
He, madini mazito sana Jerumani. Nadhani mna enjoy, mnafurahi na kuna vitu fulani hivi ambavyo ni unique ambavyo hujawahi kuvisikia na unavisikia sasa hivi kutoka kwa dada yetu hapa Jerumani. Eh? Okay, labda turudi hapa eh. Umesema Diamond Platnumz ana pete ambazo sometimes zinaonekana, sometimes hazionekani. Hii ikoje bwana? Tuweke wazi. Juzi tu hapa ana pete fulani amezionyesha ni kama milioni 650 hivi. Unaona dola kama 1000 K na nyingine kama 1000 2000 hivi. Unaona? Kwa hiyo ni kama milioni 600. Mikononi tumeisha. Hiyo yote moja hapo imeandikwa Simba, pete zimeandikwa Simba.
Muda mwingine zinakuwaga English gold. Sio kila pete ni pete. Kwa sababu kabla tujaingia kwenye pete, hebu tuingie kwenye gari. Tuanze kwanza na kwenye gari. Tangia amelitoa ile gari lake, akapiga mavideo, akatumalizia bando watu, hatulali usiku. Oh, limekuja gari fulani la kifahari, alikuwa nalo kina Rick Ross, liko wapi? Barabarani silioni. Mimi naliona V8 Prado tu pale. Hiyo aliyoishusha hiyo mpya iko wapi? Haipo. Tukija kwenye pete, babu, mimi mwenyewe naweza nikaenda kanua pete kopo. Naweza nikanunua pete ya kopo, sawa? Nikaenda nikaichongesha, nikaenda nikaivalisha zile zabu za uongo uongo zile ambazo kibonda hivi mawe yanapasuka. Kwa hiyo mimi sishangai hizo pete za. Na chengine ni kwamba katika zile pete kuna ile pete ya fuvu na kale kapete fulani hivi ka mduara. Mimi naonaga sana sehemu za kawaida nayo ile ya mduara. Ile ya fuvu inaendaga wapi? Inapoteleaga wapi? Kwa ile ya fuvu it means kwamba ile ndo ya biashara. Yaani nyota yake ndo imekaa sehemu moja yani hapo. Akivaa hiyo, akivaa na zile za shingoni hapo kaua. Wewe sio kumuona anavaa lile fuvu lake la shingoni akiwa kawaida. Zaidi ukimwona labda akavaa WCB akamaliza sana, akavaa ile mpya alionunua juzi juzi kati hapa ambao katamba nao mjini. Babu we, watu tuna pesa zetu. Mtu unaweza nikanunua kitu changu afu nikakiweka ndani yani. Nikampa mtoto akaenda akachezea rede. Na nini cha mjini cha kufanya zaidi ya kula maisha. Lakini mtu asitishike kwa pete bwana.
Jerumani.
Usitishike kwa pete. Pete ni kitu cha kawaida.
Wewe unaweza kuweka kitu gani hadharani ambacho ukaaminisha watu una pesa, ukasema mimi hichi najimwambafai na nalinga nacho. Labda sio pete, labda au sio gari. Kitu gani ambacho wewe kwako kinakuwa ni unique sana kutambulisha kwamba wewe una pesa? Kama Diamond anavyofanya.
Mimi sifanyi ujinga. Kwa nini nifanye ujinga? Nikabwe. Sitaki mimi, yani sipendelee kutembea na bodyguard. Kwa nini nitembelee nao? Binadamu wenzangu. Ya nini? Pesa ni zangu.
Harmonize anachokifanya
Anachokifanya? Yule mtu mzito. Yule mtu mzito bwana. Ana mamilio, katoka juzi Marekani, kaongeza pesa. Babu ana mamilio ya pesa. Yule ni haki yake kuzongozongo na mabodyguard. Lakini mimi bado sana. Naweza nikawa nazo afu nimezificha. Hata ukiangalia umeona hii? Sio ndogo babu. Hii sio ndogo. Ioneni tu hivi, yani angalieni tu hivi.
kubwa sana.
Hii ni kubwa sana babu.
Kubwa sana eh.
Watu wanaweza kusema bwana, huyu mwanamke mbona analopoka tu, ajue anachokifanya au ajue anachokiongea. Au wanaweza kuhisi unaongelea ushabiki sana.
Hao Tanzania ndo wali wao. Hey, mimi siongelei ushabiki, naongea reality. Yaani sasa hivi Konde Boy anaenda kuwa namba 1. Yaani anaenda kuzima ile Wasafi ba. Alafu Konde Boy hiyo, Konde Gang hiyo. Mimi siongelee ushabiki. Naongelea pale penye hakika pa kuongea unaongea. Umeona, ukileta ushabiki uweze kunanilia mziki.
Juzi hapa Mama Samia kamsifia sana Harmonize kwamba wewe kweli ni tembo, hicho kifua sio poa. Watu wamekuwa wametoa comment nyingi sana kwamba bwana, mbona mheshimiwa kasifia sana Harmonize, kamsifia sana ndo anamweka top, na moja kwa moja watu wanasema basi Harmonize sasa hivi kawa top. Kasasifiwa na rais bwana, kinachongoja ni nini? Ni kuwa top Tanzania.
Ni zamu yake. Mbona kuna siku hata Diamond alishia kusifiwa na rais pia. Umeelewa? Kwa hiyo ni tunasema ni zamu kwa zamu. Ni zamu ya Harmonize. Kafanya kitu kizuri mpaka mheshimiwa akusifie. It means kwamba umefanya kitu kizuri. Umeona? Amefanya kitu kizuri. Na ukiangalia nyimbo zake nyingi ambazo alishazifanya za kusifia nchi zinaenda. Umeona? Nyingi sana zinaenda. Umeona? Kwa hiyo it means kwamba Harmonize anafanya kitu cha muhimu. Anautangaza vizuri mziki. Yule ana akili ya kuandika kila siku nyimbo mpya. Ukiachana na yule ambaye anarudia kila siku au kwenda kutafuta collaboration, basi akishapewa collaboration anamiliki nyimbo utasema ni ya kwake. Hiyo tuachane nayo. Tumwangalie the main, the aim hapa ni Tembo, mtu ambaye anautangaza mziki vizuri. Kwa Mama Samia au Mheshimiwa Rais, mama yangu mimi hapa, mama wa Tanzania, mama wa nchi, kumsifia Harmonize ni kitu jema kabisa. Yaani kafanya kitu amazing. Mimi nakupa hongera sana mama, endelea kusifia wale ambao wanafanya kazi kwa umakini, kazi kwa nguvu. Umemwona Nandy? Nandy amesifiwa mara ngapi? Alishakuvalishwa hadi kofia. Umeona? It means kwamba anafanya kitu kizuri. Analeta mziki mzuri kwa watu waache, bali wakalishe chini kundi lao zima, wajiulize tunawezaje kupambana na Harmonize kufika malengo zaidi ya. Na mimi nakwambia hivi, hata wakiweka vikao 1121 bado Konde Boys jeshi number 1.
Kina Diamond, Harmonize kalalamika sana kuhusiana na Diamond anawapa watu pesa wamtukane sana Harmonize mtandaoni, na especially ni mtu kama Baba Levo. Harmonize akasema bwana, Baba Levo huwa analipwa pesa ili afanyaje? Amtukane Harmonize mitandaoni, amchafue sana. Na ukiona mitandaoni ni mtu ambaye Baba Levo ndo amekuwa ni mtu ambaye kipaumbele sana kumsema Harmonize.
Hivi hiyo ni kweli. Ukisema kwamba anapewa pesa, ni kweli anapewa pesa. Unajua sasa hivi kuna BASATA. Ukitia tusi moja mtandaoni, it means kwamba unalipa, si ndio? Ukikamatwa unalipwa. Kwa hiyo zile anazozifanya anategemea pesa aliopewa. Kwa hiyo ni kweli pesa anapewa kumchafua. Wewe mpaka mimi nimesema mwanzo ya interview nikasema hivi, jamani kuna watu walishapewaga nafasi ya kwenda kuachilia video za chafu za Harmonize, kufanya vitu vichafu vya Harmonize, umeelewa? Kwa nini bisa interview ni kwamba unakumbuka ile kesi ya Kajala sijui na nani na mtoto wake na Rayvanny? Umeona Paula Kajala na Rayvanny na Kajala mwenyewe ile ilikuwa ni skendo kumchafua Harmonize. Lakini Harmonize alionyesha utu kwenda kumpambania yule mtoto. Japokuwa yule mtoto akaamua naye kumchafua, sijui mwenyewe ameamua vipi, lakini hivi vyote ni mchongo wa pesa. Baba Levo kila siku anamtukana Harmonize. Yeye yaani hawazi kukaa chini kwenda kutunga nyimbo, anaishia kusubiria mapiano remix. Aache bwana kufanya ujinga huo bwana. Akatafute pesa, aache kutegemea pesa za kulipwa, atakuwa mtumwa wa milele. Unajitangaza Diamond ametuwezesha, umewezeshwa umejenga nini babu? Diamond ametuheshimisha, umeheshimishwa kwa upumbavu. Huwezi kusema umeheshimishwa na Diamond kwa akili.
Anafanya muziki lakini Baba Levo anafanya muziki pia.
Mziki bado ni mziki huo. Hiyo kitu ni mziki. Ah, sio mziki huo. Bado akae chini.
Nyimbo gani ambayo Harmonize unaiona kwenye hii albamu yake ya High School ume appreciate sana?
Dunia. Dunia. Yaani kaongea vitu pointi, tuheshimiane. Ujui atakaye kuzika nani babu. Tuseme yani kaongea vitu pointi. Yaani katika nyimbo zake zote mimi nimeona nyimbo nzuri kwangu mimi ni Dunia.
Kwa sababu ukiangalia ameandika vitu ambavyo amesha experience navyo, kashavipitia, ameshaona uchungu ndani yake. Kwa hiyo akaona okay fine, ngojea ni utoe uchungu wangu kupitia ile nyimbo ya Dunia. Na kweli ukiangalia ndio inavyotakiwa tuishi. Yaani jamani wasikilizaji wa hizo nandilia za album nzima ya Diamond, ya Harmonize, album nzima ya Harmonize. Kaa chini uifikirie nyimbo ya Dunia. Nyimbo zake zote ni nzuri, lakini Dunia ina mafundisho ndani yake. Mimi kama German nimesema. Mimi sijiiti sijui nani nani. Mimi ni German. Nimesema nyimbo ya Dunia ni fantastic. Harmonize, toa tena ngoma nyingine. Tena leo hii nenda kamtafute wa nchi za mbali zaidi, atoke na kufanya na Beyonce. Mimi nitakuunga mkono babu. Kufanya na Alicia Keys ni kitu gani? Watu wanaweza tukafanya na Beyonce na mambo yakaenda sawa.
Unaweka mkono wako pale, pesa zako nawe unaweka.
Unaweka.
Okay, una neno gani hapa Jerumani, neno la mwisho kuambia mashabiki na kumwambia Harmonize sasa hivi?
Mimi ngoja nikwambie Harmonize, endelea kupambana vita yako. Na vita hii usipambane kwa matusi wala usipambane kwa video, pambana kwa akili. Toa nyimbo nyingine. Na nyimbo ya sasa hivi nenda kamtafute Jay-Z, kamtafute kina Beyonce, kina Rick Ross. Achana Rick Ross. Tafuta watu wengine wa muhimu ambao unaweza wakakuingizia pesa. Mimi ndio hilo. Alafu mashabiki tuache kufuata mkumbo. Hii ni safari ya maisha bwana. Kaa sehemu unapoona kabisa hii ni sehemu sahihi. Sehemu ambapo hapo kuingizii pesa ni kazi ni kutukana. Achana nao, wajinga sana hao. Ni wajinga sana.
Uniwezi kiserikali, uniwezi kwa lolote, kiuchawi. Nipe mkono tushikane. Nipe mkono tushikane bwana.
Nikupe mkono tushikane?
Hey.
Maana kikupa mkono ni mzito babu.
Haya bwana, huyo ndo anaitwa Jerumani au vipi? Alikuwa ameongea vitu vizito sana. Kumbe una ndinga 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 ndinga. Hilo ndo ndinga lake la Jerumani hapo pia anaingia kwenye ndinga lake fresh. Asante sana, big up sana Jerumani kwa kunipa interview ambayo umeongea vitu ambavyo ni unique sana na point au vipi? Wewe ambao huja subscribe, subscribe, ambao huja share unaweza kushare. Hii ni Foxe TV. Thanks, one love.